Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea bwana. Kuna moja kati ya page ambazo ni za wadau, ni moja kati ya kampuni ambayo ni wadau wa mziki wa Bongo Flava international, yani kimataifa, ambao wamezungumzia kuhusiana na issue ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na show ambazo anazifanya Harmonize Konde Boy kule Marekani. Ikiwa ni kuelekea mwishoni, kumebakia show takriban 4, ambapo mnamo tarehe 23 ndipo atamalizia show zake kule Marekani, yani ile tour official Harmonize tour United States of America itakuwa imefikia tamati, ambapo ye mwenyewe Harmonize amesha posti kuhusiana na hiyo situation nzima, lakini bado tujapata ule mchanganuo kuhusiana na show ya Los Angeles. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kuna moja kati ya page hizo nilizokuambia hapo, international page, ambao leo bwana story zilizosambaa mitandaoni ni kuhusiana na hiyo page ilivyochapisha moja kati ya nakala ambazo zinahusiana na issue nzima ya show hizo za Harmonize Konde Boy kule Marekani, kuhusiana na movement, jinsi gani wako proud na wanavyomkubali Harmonize alivyoonyesha movement na utofauti katika suala zima la performance kule Marekani. Sasa issue ambayo imetokea bwana ni kwamba page hii inafahamika kwa jina la A2F Studios, ambayo wenyewe bwana wameposti kuhusiana na show nzima ya Harmonize, na pia vile vile ni studio ambayo Harmonize inasemekana kwamba ndio anayofanya nayo kazi kule Marekani. Kama unakumbuka kuna picha kadhaa zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha Harmonize akiwa anarekodi kule Marekani na amerekodi na wasanii wengi sana, lakini pia vile vile tumemwona kuna studio moja ambayo ameprefer sana kuwa anafanya nayo kazi, ambayo alitokea kipindi kile anaishi Minnesota kule Marekani, ni Arizona, sorry, tokea kipindi kile Harmonize anaishi kule Arizona Marekani, alikuwa akionekana kwamba ana hang out sana katika hiyo studio, na pia vile vile tumemwona akiwa na wasanii kadhaa, sio wengi, kadhaa akiwa anafanya nao kazi hapo. Lakini pia vile vile ni kwamba wenyewe wameposti picha kuhusiana na Harmonize na wakaandika pale kwamba very few artists have the crossover ability that Harmonize does. Yani wakinamaanisha kwamba ni kwamba yani ni wasanii wachache sana wana uwezo wa kupasua miamba au kuvuka mipaka kama wana uwezo wa kuvuka mipaka kama alivyofanya Harmonize. Wakaendelea kuandika kwamba I like to call him the East African legend. Yani wenyewe wanapenda kumuita Harmonize kwamba ni legend wa Afrika Mashariki. Akaendelea kusema kwamba born in Tanzania, Africa, amezaliwa Tanzania, Afrika. Harmonize distinctive style make him an incomparable artist, akiwa anamaanisha kwamba yani amezaliwa Tanzania, Afrika. Harmonize ana style ya kipekee ambayo inamfanya awe tofauti na asifananishwe na mtu yoyote, yani na msanii yeyote. Wakaendelea kusema kwamba faced with Afro pop and Afrobeat. Style yake ni kwamba imechanganyika na Afro pop pamoja na Afrobeat. Harmonize music is international, yani mziki wa Harmonize ni wa kimataifa. And this is why I call him the East African legend. Na hii ndio sababu wenyewe wanamuita Harmonize ni legendari wa Afrika Mashariki. Akaendelea tena hapa kumtagi Harmonize is our new sweet at A2F Studios, hashtag Konde Boy, hashtag Harmonize TZ. So hicho ndo kitu ambacho wameandika. So hapa ni kwamba wameelezea sababu ya Harmonize kuwa anakubalika zaidi na wasanii tofauti tofauti. Ndio maana nilishakwambia kwamba hawa jamaa kwanza kabisa ni moja kati ya studio ambazo ni very popular kule Marekani, ambao ni studio ambazo zinafanya vizuri kule Marekani, wameshatengeneza beat za wasanii wengi. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba nilishakuletea update kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy ni kwamba ameombwa collab, yani ndo msanii pekee wa Tanzania ambaye ameombwa collab na moja kati ya wasanii au marapa wakubwa ambao wanafanya vizuri sasa hivi kule Marekani. Namzungumzia huyu hapa si mwingine bali ni jamaa anaitwa Lil Durk. Lil Durk ni artist ambaye kule Marekani anafanya vizuri currently.
Yani inamaanisha kwamba ni huyu jamaa sasa hivi anafanya vizuri sasa hivi. Yani kama hapa Bongo tunaweza tukachukulia labda msanii kama vile kuna baadhi ya wasanii ambao sasa hivi hapa wanafanya vizuri, wakina Marioo ni wasanii ambao ni kizazi kipya lakini wanafanya vizuri. Uwezo sio sawa na wasanii ambao wameshafanyaga vizuri zamani, kama kwa mfano naweza nikatolea mfano kama AY. Kwa mfano sasa ndipo hivyo ilivyo kule Marekani. Kwa ukiona Diamond kwa mfano amefanya kazi na watu kama wakina Rick Ross, ni sawa sawa na mtu akafanya kazi sasa hivi na AY, msanii ambaye alisha hit way back lakini bado yupo katika game anafanya yake, yuko vizuri na vitu vingine kama hivyo. Ndo hicho kitu ambacho Diamond, hiyo ndio class ambayo Diamond anafanya nazo kazi. Lakini kwa upande ukitaka uwe ufanye vizuri sasa hivi katika soko la Marekani la sasa hivi, lazima ufanye kazi na wasanii ambao wana trend sasa hivi pale Marekani, kama vile wakina Lil Durk. Kuna hawa wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri. Yani kuna wasanii wengine yani hawa wakina kwa mfano kama wakina Quavo, ile Migos nzima bado sasa hivi wanafanya vizuri, yani ndio kizazi kipya ambacho kinakimbiza game kwa sasa. Unaweza ukazungumzia watu kama wakina Roddy Ricch na wengine wengi ambao sasa hivi katika game ya Marekani ndio kama vile wameiteka wakina DaBaby, Lil Baby na wengine kibao. Sasa hao ndio list ambayo ya maartist ambao ukitaka kuchana katika game la Billboard sasa hivi, Billboard chart uikamate, basi lazima ushirikiane na watu kama hao ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Sasa sio kwamba msanii aombe kolabo, bali wao ndio wamemwomba kolabo Harmonize Konde Boy. Nilishakuletea ile tweet ambayo ilikuwa inaonyesha ushahidi kuhusiana na hilo tukio, na ndio maana nikaelezea kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao style yake ya muziki imewavutia watu wengi sana. Na kama unakumbuka vizuri, producer wa Drake, huyu jamaa yeye makazi yake yalikuwa ni kule United Kingdom, yani anakaa Uingereza, lakini ni moja kati ya maproducer wakali sana hapa duniani kwa sasa hivi. Aliingia katika ile list ya top 10, yeye alikuwa namba 6, na alishawahi kufanya production na wakina Drake, na pia vile vile alishawahi kufanya kazi na marehemu, yani alishiriki katika uandaaji wa album ya marehemu Pop Smoke. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao wanafuatilia game ya muziki wa Marekani, basi utakuwa unafahamu wakina Drake na wakina Pop Smoke ni wakina nani. Sasa huyu jamaa ameproduce beat za hawa wasanii. Sasa huyu jamaa yeye alishawahi kuhojiwa na moja kati ya vyombo vya habari, akazungumzia kuhusiana na, amefocus sana zaidi upande wa Afrika, hususan Afrika Mashariki, ambapo inasemekana kwamba wazazi wake wana chimbuko lao huku. Kwa hiyo akaulizwa, je, msanii gani wa Afrika Mashariki ambaye unamkubali na unatamani kufanya naye kazi? Akasema kwamba anamkubali sana msanii ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize, na ngoma ambayo imemfanya amtambue Harmonize ni ngoma ambayo yeye mwenyewe alikuwa haijui jina, lakini anasema kwamba Harmonize ana nyimbo fulani hivi ambayo there were girls standing on the bus, yani akiwa anamaanisha kwamba kulikuwa kuna nyimbo ya Harmonize ambayo yeye anaikubali, amependa sana vibe, imechangamka na vitu vingine kama hivyo, na amesikia ladha tofauti sana na muziki ambao tayari ushasikika sana duniani, katika ile ngoma ambayo wasichana wamesimama juu ya basi. Sasa kwa sisi hapa Wabongo tunavyojua kwamba katika ngoma ambazo Harmonize wasichana wamesimama wanacheza juu ya basi, sio nyingine bali ni ngoma ya One Night, ile ngoma ambayo amemshirikisha All Night, inazungumzia All Night, ngoma ambayo Harmonize amemshirikisha Angela. Kama unakumbuka kuna sehemu katika ile ngoma ya All Night ya Harmonize featuring Angela, kuna sehemu ambayo kulikuwa kuna wasichana wamesimama juu ya basi. So ile ndo ngoma ambayo imemfanya Harmonize ajulikane duniani. Mpaka maproducer ambao wamefanya kazi na wasanii wakubwa kama wakina Drake wamemtambua. Je, unazungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.